Vuta picha, unajiandaa vizuri, umeng'aa, umependeza, labda suti ama nguo nyingine za kuvutia pamoja na viatu vya bei mbaya. Halafu unaondoka na kwenda zako kwenye sherehe. Unafika unakutana na maswaibu ya kuondoshwa katika ukumbi ama kwingine kokote kule ambako sherehe inafanyika. Kitu gani utafanya? Mpambe bwana harusi au best man kama ambavyo tumezoea kuita, amefukuzwa kanisani wakati wa ufungishaji wa ndoa kwa kile kinachodaiwa kuwa ni wingi wa ndevu alizonazo. Katika tukio hilo lililotokea katika kanisa la Redeemed Christian Church of God nchini Nigeria, bestman huyo anaonekana akiwa anaelezea tukio hilo kupitia video iliyorekodiwa kwa njia ya simu na mwanamke mmoja hivi kwa mtindo wa selfie ambaye ameshuhudia kisa hicho. Bwana huyo katika video hiyo anasema hajawahi kutokewa na tukio kama hilo la kufukuzwa kanisani kisa ndevu tu alizonazo. Hata awali alipowahi kuja katika tawi jingine la kanisa hilo kusimamia ndoa ya mtu mwingine ambaye pia alikuwa ni rafiki yake. Shughuli za ndoa hiyo zinaelezwa kwamba ziliendelea kama kawaida, kana kwamba hakukuwa na chochote ambacho kilikuwa kimetokea, lakini wakati huo sasa ziliendelea bila kuwa na mpambe wa bwana harusi. Tukio hilo limevuta hisia za watu wengi, ambapo baadhi wamehoji uhalali wa kumbagua mtu huyo katika ibada kwa sababu tu ya ndevu. Una maoni gani kuhusiana na hilo, hasa kupitia hii video ambayo unaitazama hapa? Huyo bwana anaelezea ama analalamikia kile ambacho kimemkuta. Yote kwa yote ameponzwa na ndevu. Sasa mimi pia ninajiuliza kwa upande wa SNS, sijajua nani angebaki, maanake vijana wengi wana ndevu hapa ni hatari. Kina Chris Favors, kina Esco Donald, labda angebaki Giant Man, maanake wengine wote tungeondoshwa. Niite Harith Jaha.